Tumsifu Yesu Kristo. Tunashauriwa sisi binadamu tuwe na akili ya kutosha. Kuwa na akili nyingi sio kuwa na akili ya kutosha. Kuwa na akili ya kutosha unayejua mabaya na pia wakati huo unayejua mazuri. Inatosha kabisa, huhitaji mambo mengine. Huhitaji mambo mengine. Kwa sababu vinginevyo akili ikiwa nyingi itakufanya utende dhambi, uanze kumtukana Mungu, uanze kumkufuru binadamu mwenzako, uanze pia kukufuru Roho Mtakatifu, na nguvu ya utakatifu pia inapotea. Kumbe kazi zetu zitusaidie, akili zetu zitusaidie sisi kufanya kazi vizuri. Unaweza ukawa ofisini ukafanya kazi ambayo inatumia akili sana, piga mahesabu pale kuliko maelezo, ni kweli, lakini unapokosea usianze kujilaumu. Wewe ni binadamu tu, wewe ni binadamu tu, yuko mwenyewe mwenye nguvu zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pengine sisi tunajivisha sifa ambazo pengine sio za kwetu, na inafika mahala pengine tunafikiri Mungu tutamweka pembeni, tunachukua nafasi yetu. Hawa ndio watu wenye akili nyingi, wanajiona kwamba wao ndio mabingwa na Mwenyezi Mungu hana nafasi. Kumbe muombe Mungu uwe na akili za kutosha, sio kuwa na akili nyingi. Ukiwa na akili nyingi unachanganyikiwa, na wengi sana wenye akili nyingi wanaishia kuwa mataira. Unashangaa mtu anaongea tu peke yake, anacheka cheka tu peke yake. Unamuuliza wewe vipi? Ukisikia sema huyu amesoma huyu kuliko hata wewe. Sasa kusoma kwako kunatusaidia nini wakati unakuwa chizi tayari? Unatusaidia nini sisi? Unalipwa mshahara kwenye uchizi huu? Hamna. Umefukuza na kazi. Sema huyu ana akili nyingi kweli. Kumbe hatuhitaji watu wenye akili nyingi. Wanachanganyikiwa, na wakichanganyikiwa hamna utendaji wowote wanaofanya. Hilo la kwanza. La pili, nafasi yetu katika maisha ya kumtumikia Mungu iwe na balance. Sio unatoka hapa umesali umepata neno hapa, unatoka hapa unapotea zako neno zako kawe huko. Saa 6 unakadiria tu muda, saa 6:30, saa 7:30 fundisho la pili linaanza. Unateremka. Unaona kule mafundisho pia hayatoshi. Una huko mzee Chamanzi. Chamanzi nako umepigwa neno kule, umechanganyikiwa. Unaishia Mbezi Luis hapo katikati. Saa 3:30 ndio unarudi nyumbani mwenyewe. Huo sio, huo ni uvivu. Huo ni uvivu. Mnaoendaga pale mnajijua vizuri sana. Ninapozungumza uvivu na natumaini mnanielewa. Mnafanyiwa sana unyanyasaji wa kijinsia akina mama, na mnajijua vizuri sana, lakini hamwachi kwenda pale. Wako watu ambao wanatoka mikoani wanateremka hapo wanaenda pale, lakini pale hamna bomba. Mimi nimeenda pale kwa taarifa yenu, mimi hapa nimeenda pale. Sasa naongea nini kama sina evidence? Hamna bomba, hamna bafu pale, na sijui kama kuna choo, sijui. Unakuta mtu ametoka mkoani ana siku 4 hajaoga. Mwanamke siku 4 hujaoga, unasubiria maombi. Maombi yenyewe wewe mtu wa 500, si utatoboa mwaka huu? Alafu magonjwa mengine mbona yanaeleweka jamani? Unaenda pale kuombewa eti mwanangu anasinzia sinzia. Utaka asisinzie, alafu eti mwanangu mimi anasinzia sinzia sana baba mchungaji, kwa hiyo naomba umuombee. Utaka asilale. Mtoto wa miaka 3 unataka asisinzie, alafu iwe nini sasa? Mbona vitu vingine vinaeleweka tu? Kama mtoto ana shida, mpeleke hospitali kwanza. Ukiona kwamba kule madaktari wanakuambia kwamba huyu mtu ugonjwa wake sasa kutibu, basi ndio utafute hizo mbinu mbadala. Lakini pia usitegemee kwamba kila mtu anaweza kaombea, usitegemee. Watu wengine wana mashabiki kama vile kila siku Yanga Simba, Yanga Simba, ukiwapeleka uwanjani anarukaruka tu. Lakini mashabiki wanaokuwa huko nje ni wengi mno kuliko hata wachezaji. Wachezaji 11 tu. Ndio kama vile jinsi inavyokuwa. Mtu anakuwa na madalali wake mtaani. Unashangaa huko pale nyumbani kwako mmepanga nyumba moja, ghafla anakuja binti mmoja, naye anakuja kupanga nyumba hiyo hiyo. Alafu binti yule ukimchunguza vizuri hana kazi ya kufanya. Hana kazi ya kufanya. Analala asubuhi mpaka jioni. Lakini muda wote yuko kwenye mtandao, anamuingizia nani vocha huwezi kujua. Baadaye wale watu ndio wanajifanyaga kwamba huyu ana kazi maalum, yeye anajitaka kazi maalum. Kazi maalum zinajulikana, sio kazi hizo. Anasema huyu ana kazi maalum. Kumbe anafika pale anakuchunguza maisha yako pale ndani kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na anakuja pale akiwa anaamini kabisa kwamba wewe hapa ndio umepata Pension. Yaani umepata malipo serikali imekulipa mshahara wako ndio anakuja pale. Kwa hiyo anakuchunguza asubuhi, mchana na jioni. Baadaye unashangaa from nowhere amekuja anaanza kuuliza, mnaishije hapa? Mnaendeleaje? Na wewe kwa sababu umepata stress ya maisha, umetandikwa na zile hela ziko nyingi, unaanza kumwambia, unajua mimi nimepata hela, hela zangu ziko nyingi sana, serikali imenipa milioni 200, hapo unavyoona sina matumizi. Anasema ndio wewe nilikuwa nakutafuta, ila moyoni hakuambii. Anafika anakusanya data zako zote, anazo kwenye simu, ameshamtumia mchungaji tayari. Baadaye anakuambia sasa, kusudi hizi hela zako ziende kwa ziongezeke siku na siku, inatakiwa hizi hela uende kwa mchungaji ukaombewe. Mchungaji mwenyewe anakudirect yeye aliyetengenezwa. Wewe bila kujua, unajua kwamba ni mtu sahihi, unaenda pale kwa mchungaji. Mchungaji anajua siri zako zote. Anasema wewe si unaenda fulani fulani bin fulani, tunatoka mtaa fulani, nyumba ya jirani pale, si kuna nyumba, kuna gofu pale lingine limetoka, nilishakuona kabla hata hujaja. Wewe unasema mchungaji ameoteshwa huyu. Huyu ndio mchungaji nilikuwa namtafuta. Kumbe kikulacho kinguoni mwako. Kikulacho kinguoni mwako. Kumbe tumia moyo wako huu vizuri, ufanye tafakari ya kutofautisha kati ya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Mwenzako kakupelekea taarifa zote, unafika pale unashangaa, unaambiwa kwamba sasa sikiliza, zile hela ulizoleta mletee kwanza, weka madhabahuni. Yaani unachukua zile pesa zako zote unakuja kuziweka kwa madhabahuni, utabarikiwa. Hivi siku zote kubarikiwa madhabahu haikuwepo. Siku zote kubarikiwa madhabahu haikuwepo. Lakini leo umevurugwa na mtu, baada ya wewe kufilisika, yule mtu wako pale anahama, anakimbia, anaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mnashangaa mnapigwa kila siku. Kwa sababu gani? Hauna nguvu ya moyo, hauna nguvu ya kufanya tafakari ya maisha yako ya kiroho, hauna nguvu ya kusali, haujamkaribisha Mungu katika maisha. Na ndio maana nafika mahala vitu, ndugu yangu, ukipata pesa yako kama unataka kumtolea Mungu shukrani, mtolee shukrani Mungu kidogo, zingine zilizobaki sukuma maisha. Huo ndio ukweli. Hiyo ndio dhana halisi ya maisha ya mwanadamu. Maisha yanaendelea. Mtolee Mungu shukrani ni kweli, lakini pia maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Sio mtu anafika anakuambia kwamba chukua, toa hela zote kwa mchungaji, alafu unapoteza muda. Ulikuwa unaendesha gari, ghafla unaanza kutembea kwa mguu. Alafu anakuuliza vipi, unasema naanza kufanya mazoezi, kumbe umefilisika. Mazoezi ufanye leo. Leo ndio ufanye mazoezi, kwa unene gani ulionao ufanye mazoezi? Daktari yupi aliyekushauri wewe kufanya mazoezi leo? Kumbe moyoni huku unaona moyo unawaka moto, umeibiwa tayari. Kulalamika huwezi, huwezi kupeleka mtu mahakamani. Kwa nini sisi kama Wakristo tusisimame katika dhana yetu moja ya kuelewa mafundisho haya yanamaanisha nini? Kwa nini? Najua tunadanganywa kirahisi. Na hapa ndipo anasema wako watu watakuja watasema wao ndio, sio Kristo tena. Wanasema wao ndio, hao ni wakina nani? Watakaosema wao ndio, ndio hao ambao tunawatumainia kila siku. Ndugu yangu, nguvu za giza ukizitumainia zitakutesa. Nguvu za giza zikikutumainia zitakutesa. Na nikwambie, uchawi haujaanzisha wewe, ulikuwepo miaka na miaka, na ndio nguvu pekee ambayo Mwafrika huwa anaitumia. Nguvu pekee, hana nguvu nyingine. Sayansi hatuwezi, hesabu hatuwezi, kuhesabu hatujui, wakati mwingine mpaka kuandika hatujui. Hasa tunategemea nini? Ndio tunategemea hilo. Mtu amefika akakutishia tishia tu siku mbili hapa, kwambia hivi, jioni jua likizama na wewe unazama. Mimi sizami. Mwambie sizami. Jua lizame na mimi nizame, mawe majiwe yamezama mara ngapi, mbona sijazama? Leo unakutishia mtu na wewe unabaki unabebelea kichwani, sema yaani huyu mtu mbaya sana, yaani huyu ni mtu mbadi kweli kweli. Yaani ameniambia mimi nikizama jua likizama na mimi nazama. Unaanza unahama nyumba hii unaenda nyumba hii. Kumbe unaowaambia wewe wote ndio maadui zako. Wanasema yule mzee, utaondoka kweli. Wanakupa na reference. Alimtamkia fulani alikufa, alimtamkia fulani alikufa, wewe unabakije? Unashangaa ghafla tumbo linaanza kukuuma, ndio unaondoka hivyo kwa sababu ya uzembe wako mwenyewe. Umeshindwa kusimama imara, unategemea maneno ya watu ya kukutishia tishia. Ndio nini? Ndio nini sasa? Hapana, kila mtu anatakiwa asimame imara, na kusimama imara huku asije akajidhihirisha mtu akasema kwamba yeye ndiye Kristo. Hapana, hata kama watu wakikukamata kupeleka mahakamani, kasimame. Sio mtu kabla hujapelekwa mahakamani unaanza kutafuta ushahidi. Mimi nakwambia, mimi wananionea. Nenda kasimame mahakamani. Unaogopa nini? Unaogopa nini?
Ukiambiwa tu kwamba sasa kesi inabidi tuende mahakamani, Mungu wangu mimi mahakamani, naenda kusema nini mimi kule, mimi yani mahakamani. Nenda mahakamani, wako watu wanakutetea. Nenda. Kwa hiyo watu wengi sana wanaogopa kutafuta haki zao ni kwa sababu ya kuogopa kwenda mahakamani. Nenda kwa mahakamani, ndiko wanapotoa haki. Hakuna mahakama ambayo haitoi haki kwa mtu yeyote ambaye anajua kujieleza vizuri. Nenda, usiogope. Hata kama mtu anakudhulumu uwanja wako, nenda mahakamani, mpeleke mtu mahakamani. Sasa ukisikia tu mahakamani huku tayari, yani mawazo, moyo na nini vyote vifanyi kazi, conversion inaingia. Huo ni uoga, huo pia ni uvivu, huko ni kufikiri kwa udhaifu na pia kwa kuwaza kwa udhaifu, na pia Mungu hayuko ndani ya moyo wa mtu huyo. Ndio maana shetani atafika, atakupeleka anavyotaka, atakupeleka anavyotaka, kwa sababu anajua kwamba wewe utakuwa mtu wako. Jambo la tatu ni jambo ambalo linatuhimiza sisi sote kwamba tutumie nguvu zetu tulizo nazo hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kwa ajili ya kufanya kazi. Nguvu hizi, usije ukaja kuwa mtu ambaye unakula sana, yani unakula sana afu kazi ufanye, mwisho wake mwili unakuwa mkubwa. Unajua mwili unakuwa na shukrani sana. Wako watu wachache sana ambao wanakula sana afu hawanenepi. Wako watu wachache mno, pengine wewe sio mmoja wao, pengine wewe sio mmoja wao. Lakini kuambia ukweli, kuna watu ambao wanakula kidogo lakini wananenepa sana, na kuna watu ambao wanakula sana na pia wananenepa sana. Angalia pia matumizi ya vyakula ambavyo wanakula. Tafuta kama ni kula kuku, tafuta kuku ambaye unadhani kabisa huyu kuku nikimla hana madhara, hana madhara. Lakini tulipopambana na broiler siku hizi, tulipopambana nao tukiwa tuna ugomvi nao. Mtu anamaliza kuku mzima peke yake, kuku mzima anamaliza peke yake, na anasema niongezee na mwingine broiler. Sasa unaachaje kunenepa kwa mtindo huu? Unaachaje? Kumbe bora utafute kuku mmoja wa kienyeji ambaye atakusaidia wewe kukusukumia maisha kuliko unatafuta kuku wa broiler, hata kama ni wa bei poa, lakini pia madhara yake ni makubwa mno. Unajua anamtibuje? Unajua ni nani kamlisha? Unajua amepewa vidonge gani? Unajua kuku amenenepa mpaka anashindwa kutembea. Yaani kuku amenenepa mpaka anashindwa kutembea, na wewe ndio unamtafuta huyo huyo. Bora ule mboga za majani kila siku, bora kula mboga za majani kila siku kuliko kula huyo kuku. Kumbe sasa miili yetu hii inatakiwa tuitumikishe, isije ikawa sababu ya sisi kutupotosha na kutupeleka katika dhambi. Hawa Waisraeli ambao Bwana anaona wanasema kwamba watakuwa makapi, katika maana kwamba tuitumikishe hii miili yetu. Kuna watu ni wavivu sana, kuna watu ni wavivu mno katika maisha, watu ni wavivu. Anafika kazini anakaa hapo anapiga soga tu, yaani yuko kazini lakini anazunguka tu, anaenda anasalimia kila ofisi, hamjambo, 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 ndio kilichokuleta. Yaani mpaka muda wa ofisi umefika, hakuna kazi hata moja aliyofanya, anapenda kusalimia watu. Sisi tumeshasalimiwa tayari, hatutaki kusalimiwa na wewe. Wewe fanya kazi huko ofisini. Unafika pale unakuta piles and piles za kazi za watu ziko pale ofisini, lakini hakuna hata moja uliyofanya. Bosi anakuachaje kwa mfano? Bosi anakuachaje? Hawezi kukuacha. Kumbe inatakiwa tufanye kazi na tujitume kweli kweli kusudi tuweze kufanikiwa. Hakuna mvivu hata mmoja aliyefanikiwa duniani. Labda mimi mvivu, mimi nitakuwa wa kwanza. Hakuna hata mvivu mmoja aliyewahi kufanikiwa duniani, hamna. Wote hao ni wachapakazi wakubwa, wote waliofanikiwa. Kumbe sasa tukishatoka hapa kanisani, kila mmoja atambue uvivu wake yeye uko wapi, uvivu wake yeye uko wapi, na kila mmoja kama anavyojua kwamba ana kilema chake. Yaani siku hizi mtu ukiwa na hela ndio unamnyanyasa kila mtu, kila mtu. Unaweza ukamwita huyu akakufulia nguo, unamlipa, amefua vibaya umlipi, unamtimua, unamchukua na mwingine unamleta, lakini wewe mwenyewe umekaa tu, umekaa tu. Na ukiangalia kucha zote zina urembo wa kutosha tu, umepaka kucha zingine ndefu, zingine fupi, rangi tofauti tofauti. Unafuaje nguo kwa mtindo huu? Inawezekana mtu kila siku unakomaa na nguo yako moja tu hiyo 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 hiyo. Kwa sababu gani? Nguo zingine zote chafu.
Tunashindwa kuutumikisha mwili wetu na baadaye tunautumikisha vibaya. Kumbe ni kweli tunapotumia nafasi ya kuipamba miili hii, ni kweli kwamba tuitumikisha katika kufanya kazi, kwa sababu itafika siku nayo itafika, itapotea, inachujuka, inazeeka, inapauka hii miili. Na kama inapauka, utambue kwamba unapopauka mwili, angalia roho nayo isipauke, kwa sababu roho huwezi kuipaka mafuta, ila mwili unaweza kuupaka mafuta, ngozi unaweza kuipaka mafuta, lakini roho huwezi kuipaka mafuta. Mafuta ya roho ni kusali. Kwa hiyo kila mtu atumie nafasi hizi za kusali. Hizo kucha hizo ujikate mwenyewe, ujikate mwenyewe hizo kucha. Sio unaenda kushinda pale pale, kwenda kushinda pale mwenye sehemu pale kona kona fulani. Ujikate mwenyewe. Kama ni kukwangua kucha, jikwangue mwenyewe. Kuna shida gani? Kitambi huna, uko very slim. Una shida nini kucha za kwako? Sio unaona vimashine vile vitatu, unafika unajikatia zako vikucha vyako, maisha yanaendelea. Kuna shida gani? Au hiyo nani lazima sana umtumikishe mtu akumlipe? Haya basi, na mazingira sasa ya kukatia kucha yenyewe, mazingira yanaridhisha? Niwaulizeni akina mama, mnapoenda pale mazingira yanaridhisha? Umekaa pale, nguo yenyewe kama unavyojua hapa mjini watu wanavaa nguo. Nguo zenyewe Mungu tu ndo anajua. Alafu umeenda kukaa pale na anayekukata kucha mwenyewe ni mkaka. Mwenyewe amekomaa hatari kusafisha kucha. Kwa mbona pembeni huko na huko hapo maliza. Maliza na huko kushoto. Fanya vizuri, fanya vizuri. Akili yake yote inahama, nguvu zote zinahama, hawezi tena kufikiri chochote. Umemkwaza. Umemkwaza mkaka wa watu. Kwa kila siku unaisha kazi ya kukwaza watu. Hapana. Tuoneane huruma. Tuoneane huruma. Yule naye kuna watu wanamtegemea, lakini kuepushana na haya yote ni vizuri mfanye mwenyewe, kwa sababu kikwangulio kile kile alichokukwangulia wewe ndicho kikwangulio kile kile anachokukwangulia mtu mwingine, kile kile anaenda kumkwangulia mtu mwingine tena. Kwa hiyo kama kuna magonjwa kule mnaambukizana wote, lakini nyinyi mnatambua uzuri wa leo, lakini kumbe unadhihirisha namna gani jinsi tunavyokuwa wavivu. Kumbe tutumie nafasi hii, injili hii ya leo, itufanye sisi tuwe tunafanya kazi kweli, tufanye kazi sana. Na kazi hizi za akili, kazi hizi ni kazi za moyo, na hizi kazi ni kazi za mwili. Tutumikishe miili yetu. Wapendwa wenzetu ambao leo mnatumwa, mnapotumwa katika injili hii, basi wafundishe kutambua kwamba nyinyi ni chumvi, mwanga wa ulimwengu. Kwa hiyo dhamira, watu wengi sana wana kiu ya maisha, wana maswali yao mengi, wanahitaji majibu. Sasa kama nyinyi mnatumwa, mtakuwa kwamba wajibu wenu mkubwa ni kuwapelekea watu mwanga. Kama mtu ni mgonjwa, muende mkamwambia kwamba utapona. Sio mtu anaumwa unasema yaani wewe kesho utoboi wewe. Kesho ukitoboa wewe, mimi ndio niite Mungu anakaa pale. Sasa maneno kama haya ni maneno ya kukatisha tamaa. Hata kama unajua kabisa huyu mtu hachukui hata dakika 10 anaondoka, mwambie Mwenyezi Mungu anakutia nguvu sana, anakupenda, yani anakuandalia makao mazuri, usijali wala nini. Ghafla umekata kauli. Maneno ya faraja unataka kumpa mtu. Lakini maneno kama haya kumwambia kwamba yani wewe hata sekunde uchukui, ukipona mimi Mungu anakaa pale, haya maneno sio maneno mazuri. Sio maneno mazuri. Kumbe mtumike kama mwanga, mtumike kama sehemu ya kuwapatia watu faraja. Watu wengi wana maumivu makali sana. Wana maumivu makali mno yanayoonekana na yasiyoonekana. Wasaidieni na watulizeni. Tumsifu Yesu Kristo.